Kutumia maadui zetu sisi tubarikiwe. Esi Enkai. Naa kaata naaliki aitobirakaki ajoki tenimiata oshi mang'ati ou matoomonoki iyie amu hauendelei vizuri. That is the first point I can say. Ndani ya wokovu leo, kama unajua hauna adui ambaye anakunyima amani katika maisha yako, njoo tukusaidie, kwa sababu kuna shida mahali. Na nataka tuangalie vitu ambavyo vinatufanya sisi tuwe karibu na Mungu sana. Kuna kitu adui wako anaweza akakufanyia ambacho rafiki yako hawezi akakufanyia. Bwana asifiwe. Kunaweza kuwa na rafiki fake, anakuchekesha, yaani mnakaa tu, haongezi kitu kwa maisha yako wala hapunguzi. Those kind of friends, they are fake. Mtu mwenye haongezi kitu kwa maisha yako, huyo sio rafiki katika maisha. You need someone ambaye atakwambia kuna njia hapa tutokee. Basi katika maisha, katika miaka 10 nimemuona Mungu. Kuna kipindi kidogo nacheka katika huduma na kuna nyingi nilikuwa nalia. Na wanaofanya nilie sana si watu wa mbali, ni wale ambao wanaongoza wengine kanisani. Wananiinukia mpaka nasikia kuwakemea wakufe. Sometimes I can stand and pray, Mungu nataka hawa waue. But Mungu ananiambia ni waue alafu upate faida gani? You need these people. Hawa watu nimekupatia. And sometimes I remember the life of Paul. Maisha ya Paulo, Biblia imesema akaenda akamwambia Mungu, ikiwezekana niondolee mwiba huu. Bwana akamwambia sitauondoa mwiba, lakini neema yangu itakutosha.
Amen.
Sema amen. Na kuna watu huwa, piga makofi kwa heshima kama unampigia Mungu, piga vizuri. Mungu akubariki. Na tunaongea na watu wazima, na nitakuachia kitu kidogo tutakusaidia kwa maisha yako. Paulo akaambiwa sitatoa mwiba, lakini neema yangu itakutosha. Tunapofanya study ya neema katika Ukristo, hakuna mtu ashaifanya research ya neema yangu imekutosha. Hatupendi kusikia kile neema inaweza kufanyia mtu. Tunataka vitu ambavyo inawezekana haraka. Sema amen. Amen. Kuna kitu kibaya lakini ni neema ya Mungu. Ni kweli kimefanyika, neema imenitosha. Nishaitoa mifano mbili. Tutakuombea Pastor Isaya utoke katika majaribu kwa mfano. Mungu ana njia nyingi ya kujibu. Nishaisema hapa, narudia tena. Watu wawili wamejipata ndani ya shida, neema ya Mungu ikawatosha wote, na kuna vile Mungu amejibu. Petro ameshikwa yuko jela. Yakobo amekata kichwa, Petro anasubiri pia kesho kukatwa kichwa akufe. Lakini kanisa ikamwombea mchungaji wao. Mbingu ikashughulika haraka, wakatuma malaika wakatetemesha ardhi pale, minyororo ikakatika. Mjamani kama anaota ndoto akajipata nje ya mlango. Nenda, maombi imejibiwa, tunamshukuru Mungu. Sema amen. Kuna wengine wamemwomba Mungu, anaitwa Shadrach, Meshach na Abednego. The same same situation. Na wakamwambia mfalme, achana na mambo mengi. Concerning the matter ya kuinamia miungu yako, we are not ready. Because in one condition, huyu Mungu tunayemwabudu sisi tunamjua, we know him. Number one. Number two, na hata asipotuokoa, we will not still worship your God. Sema amen. Amen. Sasa baadaye Mungu akawaacha wanaume, alikuwa na uwezo awaokoe kabla hawajaingia katika shida. Lakini kuna kitu imefanya Mungu awaache waingie katika shida. Ni lugha ya mfalme. Mfalme ametumia lugha ngumu sana, akasema nataka nione ni Mungu yupi huyu atakayewaokoa ninyi katika moto huu. Sema amen. Basi Mungu aliposikia hiyo lugha akasema, and I want to show this king that I can also step on that fire. Nikaingia katika hiyo moto na nikaokoa hawa watu. Sema amen. Kwa hivyo kuna kitu Mungu anataka nikwambie leo. Mungu anaweza kuwa amejibu maombi yako. Uko ndani ya shida, uko ndani ya mateso, lakini hauko mwenyewe katikati ya hiyo mateso. Uko pamoja na Mungu. Sema amen. Kwa hivyo anasema neema yangu inakutosha. We need enemies. The first point in my preaching this morning, we need more enemies in our lives. Kila siku unahitaji adui. Na leo nakuombea Mungu akuongezee katika jina la Yesu, pokea maadui. Ukisikia mtu aseme amen, ujue ana shida mahali. You don't want to move. That is a very tunatumia lugha ngumu. Sikupatii maziwa leo, nakupatia mifupa na utaitafuna kwa jina la Yesu. It is time you leave the comfort zone. Pastor Phil, these people wamezoea kukaa katika comfort zone.
Hataki kabisa kuguswa. But kuna wengine ni kama kifo. Kifo hakuna tafadhali. Mwenyewe akitaka kuja anakuja na anakuchukua. Hakuna tafadhali. You will die. Either you like it or not. Kwa hivyo kifo hatuna mjadala. Tunaposemanga kama wachungaji hatutakufa. We are speaking about the person, the inner person. Kwamba we will not die. The inside person, we will live forever. Sema amen. But about this body, hii haina mjadala. When the time comes, you will close your eyes, you will die. Na tukuzike na tukusahau. Na umeenda nyumbani. Sema amen. So I want to say something very important because kanisa limefika mahali wanaitwa watu wasiyeguswa, ni kizazi cha plastic. Kama hii ya majenzi. Majenzi najua mmekaa wengine hapa. It is these people ukiwagusa. Unajua watu wa kuanzia 80s. Labda mtuambie mko hapa, tulikuwa tunachapwa mpaka unafikiri kama hawa si wazazi wako, ni kama wamekuzaa vibaya. Unachapwa mpaka unasikia kama nitasemaje? Kuna kiari beho, huyu nyasi makosa. Yaani umekuja tu wageni wamekaa pale, umepita, mama anakupiga jicho, hiyo ni deni, utapigwa baadaye. Mtu aseme amen. Yaani tumelelewa katika mazingira magumu sana. Lakini I thank God because hiyo kizazi ya kuanzia 80s, 70s kuja, these people wana nguvu ya kustahimili mapito na majaribu. They are here to sustain the Gen Zs. Lakini ya saa hii hawataki kuguswa in terms of majaribio. Mtu akiguswa anaacha imani, mtu akiguswa anaacha wokovu. But kama uko hapa kuacha, you better live quickly because majaribu hayataisha mpaka Yesu akuje. Na mambo ni mawili, either umwendee ama akukujie. Mtu aseme amen. I want us to read something very important. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 50 mstari wa 20. Dakika zangu zimebakia chache, nimepewa 30 minutes to 40 minutes, but sitatumia yote ili na mimi nikae chini nisikize wapakwa mafuta wa Mungu. Nehemiah 4, 1 to 3. Nasemaje maana? God can use anything to bless you. God can use anything to take you where he wants you to be. No matter the situation or the road can be tough or rough, but God wants to take you somewhere. Lazima utaenda hata kama kuna nini. Bwana asifiwe. Na hakuna mambo yanavunja moyo kama kujua umeokoka, alafu pia Mungu amtume shetani. Sometimes tu anasoma scenario ya Mungu na shetani na Ayubu. Mungu na Ayubu wana make a deal vile watamtesa Ayubu na Ayubu hajui. Kwa hivyo shetani amemwendea Mungu akamwambia, unamuonaje Ayubu? Unafikiri kama anakupenda kwa sababu anakupenda tu bure? Anamshawishi Mungu, wanaongea peke yao. Ayubu yuko duniani hajui chochote. Mungu akamake deal, akamwambia Ayubu, and I want to prove you this guy ananipenda, but I want to send you down, nenda uguse kila kitu chake, lakini kile utagusa ni moyo wake. Sema amen. Biblia imesema na akashuka na fujo. Na kama ni mtu wa pressure angekufa. But I like the people who have stamina, spiritual stamina. Maana hata wakiambiwa chochote, they will still love their God. Mtu aseme amen. Hata wakaambiwa nini, bado watashika Mungu wao. Napenda sana hiyo kitu. Inaitwa kwa Pastor Isaiah, msimamo wako na Mungu inajalisha sana. Lakini misimamo inajulikananga wakati majaribio yameinuliwa katika maisha ya mtu. Mtu anapojaribiwa kama hana stamina ya kiroho, ni rahisi ule mtu tumpoteze katika wokovu. Wengine hukuelekea wokovu na kuiondokea. Na ndio maana katika mwili wa Kristo hatuna mashujaa, tunazaa watoto walemavu. Ila yurmaiman loda mere olon egasheye asesia yankai kanyo kureti neuni jamaa nene de mai kashirobe mesi ya Yesu mara halai wana maleo tangarle Yesu. Haleluya. Ore pelotu oloirua nedoiki enkang ele oji Job. Nejo lomon lenkai, nejo neng'as aifamia nkishu nee pookin, ninepu isirkon, ninepu nkera, ninepu ore egira neeku enking'asia amu ore egira ele alimu akwatiki ayaki Ayubu ripoti. Ayubu, baba yangu, ore nai ake esiai o neponu ilainyang'ok neer nkishu etuata. Ore eton eitu aishula nkutut nipang'u oloo sirkon. Ore eton eitu aishula osirkon nipang'u oloo nkera. Ore kama unaambiwa hivyo, sasa ore naliki oltung'ani otua, oltung'ani ajoki, unaambia mtu mtoto amekufa. Kuna njia unaambiwa usimwambie haraka. Wanachunga maana unaogopa una pressure, pressure iko 200. Ukikuongezea ingine utakufa pamoja na mwenzako. Sema amen. But I want you people to see the condition of Job.
Akasimama akasikiza ya kwanza, ya pili, na ripoti yote sio nzuri, hakuna inayotia moyo. Basi sentensi ya mwisho akawaambia nini? Baada ya kung'ang'ana kila kitu, the devil akaona ai, baada ya ripoti yote jamaa amesimama hivyo hivyo tu, akasema I want to step into his wife. Akakimbilia mke, akamwambia mama, ongea kitu. Mama akamwambia Ayubu, mpaka saa hii bado unamshikamana huyu Mungu, mlaani ukufe, maana amekudharau. Ayubu akamwambia watu wa stamina ya kiroho, mama umeongea kama wamoja wapumbavu. Duniani humu tulikuja tukiwa uchi na hata huko tutaenda tukiwa uchi. Sema amen. Na jina la Bwana libarikiwe. Those are the words of the people ambao ufalme unawaangalia. Sema amen. Ukisoma kitabu cha Ayubu mlango wa 19 25, hebu sikia matamshi ya shujaa. Akasema mimi najua mteteaji wangu yu hai na kwamba siku moja atasimama kunipatia haki. Mtu aseme amen. Haya ndiyo maneno ya mashujaa. Kitabu cha Ayubu mlango wa 42 mstari wa 5 anamalizia akisema, nimeishi kusikia habari zako kwa masikio, lakini sasa nimekuona na macho yangu. Mtu aseme amen. Nimekuja kukutia moyo asubuhi ya leo ya kwamba lazima tuwe na maadui. The enemies are very good than a friend. A friend that can never do something to change your life, but an enemy can push you to go somewhere. Come on, Church of God. That's why you need an enemy. Maana nataka nikwambie ukweli, hata usiposema amen, wanaume wengine mnakaanga hapa, hiyo boma umejenga olele kusilaka ole ole ro ngira nyanka ora biko niwega nyanka ore nanyana ila ro Yesu mara. Sema haleluya. Na ndio maana mchana wa leo lazima tutafute uchokozi, tusikae tu kwa comfort zone. Lazima tusengenywe, lazima watutukane, lazima watuchochee. Maandiko inasema Mungu mwenyewe akamfunga Ana asipate watoto. Ni yeye amemfunga mwenyewe kwa sababu zake. Nani angemwombea Ana? Lazima angemaliza kipindi chake. Na wakati Mungu amekuanzishia kipindi, Pastor Philip, lazima kanisa ijue kuna kipindi chako. Kikombe chako lazima ukunywe. Amuulize Yesu akamwambia, Baba, ikiwezekana ondoa kikombe hiki. Bwana akamwambia nini? It is my will that you can take that cup. Lazima ukunywe kikombe hicho. I am not here to say wacha maombi ya waoga, wacha kumwambia Mungu, come on, Church of God. Sema haleluya. Ukikaa karibu na mtu ambaye anaomba maombi haya, eti Baba niondolee, huyo ni mtu mwoga. Sisi hatuombi Baba niondolee, mfalme hatusemi niondolee, tunasemaga Baba nipe nguvu ya kushinda majaribu. Haya ndio maombi ya mashujaa. Mtu aseme haleluya. Sijui kama naongea na nani hapa. Ndio maana Ana alipolia, Biblia imesema Elkana yeye akawa busy kutoa sadaka, akimwangalia yeye ambaye alianzisha imani ndani yetu, lazima ataikamilisha. Mtu aseme haleluya. Maandiko ikasema ya kwamba yule mama akalia, akawa na uchungu. Unajua kama sio Penina, Hana asingepata watoto. Pigia Penina makofi mazuri. Mtu aseme haleluya. Tunahitaji Penina katika maisha yako, unahitaji Penina katika biashara, unahitaji Penina katika ndoa, unahitaji Penina. Mtu aseme haleluya. Na ndio maana namalizia nikisema usisikie sauti yao, maana Nehemia walipokuwa wakijenga hekalu la Bwana, kina Tobia Sanbalati wakatuma na Mungu wakuja kuchochea kazi iendelee. Sema haleluya. Na ndio maana wachungaji wavivu huduma haitawaiendelea. Pastor Isaiah, it is not your choice to serve God. We don't have choice. It is a must. Hiyo ndio lugha ya mbinguni. Sema haleluya. Na ndio maana wachungaji wavivu hawatawahi pata chochote kwa huduma, maana bosi wako yuko juu. Lazima tukubali mateso. Kina Nehemia wakaonekana, wasiposukumiwa mateso hawatajenga ukuta. Kuna kazi imelala kwako kwa sababu umekosa wepesi. Sasa biashara imesimama kwa sababu umekosa wapinzani, na ndio maana umekuja leo nasema pokea neema ya wapinzani, ni mapenzi ya Mungu. Nasema mara Nikaenda huduma kwa Onesimus, nikaombea mtu, sina hatia. Sikujua kama wamepigana wenyewe. Nikakamata, nikatiwa ndani. Mpaka nikaandikiwa register ya saa 10 kula sima mbichi ya polisi. Nikiwa ndani ya jela nimekaa. Dalala hapa, hii sima ndakula kweli. Sauti kaniambia shut up. Ziliandikwa, kazi imeanza, sema amen. Kumbe nikiwa ndani, Mungu akanishughulikia akiwa nje, sema amen. Akatuma mtu akanitoa. Nilipotoka Bwana akaniambia, nilitumia shortcut ukatoka, and I want again to throw you there. Cha ajabu, Pastor Isaya, nimetolewa baada ya miezi 6 nikaregeshwa tena. Siasa aliyonitoa, maana mama ameweka kiburi aliyonistaki, amepigwa transfer akaenda Marekani. Yesu mpya akaja. Yule mshtaki wangu Mungu akamtumia tena, akamwambia yule pasta, nataka tumregeshe hapa, bado hajamaliza kazi, mazoezi lazima iendelee, because kuna kitu ndani yake nataka kitoke. Na ndio nikakamata baada ya miezi 6, nikaingizwa tena ndani, nikatoa pesa, nikakuwa nakula kesi nikiwa nje. 2 years down line, Bwana akasimama akaniambia, sasa vile umevumilia hata dakika ya mwisho naenda kukuinua katika taifa la Malindi. Mtu aseme amen. Hautainuliwa mpaka tukuconfirm. Lazima uwe confirm. Majaribu unayopitia leo ni kesho yako inaandaliwa. Mateso unapitia saa hii ni kesho yako inaandaliwa. Kwa hivyo kaa ndani ya shida yako, hata kama hakuna mtu kukutia moyo, muangalie Mungu anakutia moyo. Hata kama marafiki watakuacha, kaa na huyo huyo adui, maana huyo adui atakusukuma, utafika kwa hatima yako. Naomba upokee katika mara ya pili neema ya maadui. We need enemy more than our friends. Chukua hiyo moja tu, hata kama utashika chochote, chukua hiyo ujumbe mmoja tu. We need enemies than our friends. Piga Yesu makofi mazuri, sema haleluya. Mtu aseme amen. Imeharibika. Yusufu anang'ang'ana, what have I done? Anaota ndoto. Huyu Mungu kwa safiri ni mzuri. Cha ajabu, Mungu anaweza haribu mwanzo atengeneze mwisho. Sema amen. Mwanzo wako inaweza onekana mbaya, lakini mwisho wako inaandaliwa vizuri. Yusufu mambo imeharibika, ametupa ndugu zake kwa shimo. Akakaa kwa shimo. Mungu akamwambia okay, umekaa kwa shimo, umequalify mtihani ya kwanza, tutoke twende tena. Akauziwa Wamisri, Wamisri wakampeleka kwa Potifa. Potifa akamnunua. Akiwa kwa Potifa, unajua alikuwa na starehe, anakula siagi, mayai asubuhi, na yuko ndani ya nyumba ya mtu mkubwa. Bwana akamwambia Yusufu, umeanza kuenjoy, sijazoea watu kukaa hivyo. Akaandaa scenario, akaja mke wa mbosi, akatamaniwa. This guy is very smart, ni kama mimi, I'm very smart. And I don't want your approval. I don't need your approval. I told you I am very smart than you. Nani ameshaona mtu mweusi kama mimi? Very black, very tall. We, wacha Bwana, sema amen. Namalizia tuombe, usinipige mawe. Sema amen. Akang'ang'ana, akaacha koti, twende ndani ya jela. You must finish the race. Akakaa kwa jela, lakini masaa ya Mungu ilipofika, chochote ameshawahi tesekea kuanzia kwa mikono ya ndugu zake, kwa mikono ya mke wa Potifa, kwa mikono ya watu wafungwa jela. This guy, he became a prime minister kwa nchi ambayo ni ya wenyewe. You are not here. Hauko hapa bahati mbaya. You came to the school. Uko shuleni wewe. Niliambia jinsi watu kampuni mahali umeajiriwa kwa safiri, haujaajiriwa. Uko shuleni, Mungu amekutia shule, ulinde boma ya mzungu, usimamie vizuri. Whenever you mature, kwamba hiyo boma haitawaivunjwa, pesa haitaibiwa, wazungu hawatapigwa. Kaa tayari kupokea kampuni yako. Mungu aseme haleluya. Baada ya mateso lazima tubarikiwe. Watampokea ujumbe wa Bwana. Unahitaji maadui kuliko marafiki. Pokea maadui ili ufanye biashara. Pokea maadui ili ufunge harusi. Vijana mko hapa mtachokozwa. Yeye ameshoko nikamerua. Wacha uambiwe hivyo. Hawakuchukii, they want you to marry and this year you will marry. Leo nimekuja kuchokoza vijana. Achokoza huyo kijana anakaaje peke yake na ako matatu years. Shame on you.
30 years old ni msherati. Eti wasichana, wasichana, wachana wasichana, oa kwa jina la Yesu. Funga harusi kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Hatuwezi kukaa peke yetu. Sisi tukiondoka, ninyi pia mtakuja kwa jina la Bwana Yesu. Lazima tuwe na heshima, lakini kabla hujaoa unahitaji Penina akwambie oa, umezeeka, tukufinye finye. Finya leo kwa jina la Yesu. Finya wa biashara yako, finya wa boma yako, sema haleluya. Akaambiwa na mke wake, mume wangu, unaona wewe ile boma, yule mzee amefalisha mke wake vizuri sana. Ule yena nginyara yake nginyara ndugu na ngirolo no hii ndugu kila enyamuda manja ajenge road yangu edira kwa sehemu 200 ndugu la ajenge road no are you normal? Bwana asifiwe. You need an enemy. Hiyo ndoa yako nyumbani ndio ikae vizuri. Majirani tunawasukuma waongee juu yako. Negaya nka hiyo ya lega. Mara nyingine hiyo tapike nyingine. Mara nyoja nyango ja nka. Nilikwambia siku moja nimefanya hivyo. Kitu ya kwanza nimeleta ndoa. Hata kitu mume ndani na chi. Hapo ni mara nyoja, mara nyoja. Nimeelewa. Nahitaji maadui wa kunisukuma niende kwa viwango vyangu. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Mungu awabariki.